Mambo vipi mtazamaji wa Sihami Online TV? Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe nikupongeze kwa umefanya jambo jema, jambo la msingi na la afya kabisa, kujihakikishia nafasi ya kupata taarifa zetu zinazohusiana na taarifa zote za kimichezo hapa nyumbani. Tunafahamu jana ligi ya NBC chini iliendelea kwa michezo kadha wa kadha, lakini mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa na mashabiki wengi wa soka hususan mashabiki wa Young Africans ni kuiona timu yao ambayo ilikuwa inashuka pale Manungu Turiani kuchuana na MTIBWA Sukari, mchezo ambao ulihitaji Young Africans kupata alama tatu muhimu na kukamilisha safari yao ile ya kuwania ubingwa wa NBC kwa mara tatu mfululizo, na hilo likatimia pale Manungu Turiani, ambapo licha ya MTIBWA Sukari kupata bao dakika za mapema kipindi cha kwanza, lakini Young Africans waliweza kupindua meza kibabe na kumaliza mchezo kwa ushindi wa mabao 3-0 na kufikisha jumla ya point ama alama 71 ambazo hazitafikiwa na timu yoyote ile ambao wanawania nafasi hii ya ubingwa ama nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu NBC, kwamba Simba Sports Club na Azam FC endapo akishinda mechi zao zote watafikisha alama 68. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kwamba Young Africans kama amejiwekea mizizi yake pale kileleni. Na baada ya mchezo huo kumalizika ni swala la muda sasa wadhamini wa ligi kuu NBC ama bodi ya ligi kumtangaza mshindi wa kinyang'anyiro hicho. Sasa kufuatia matukio hayo, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said alizungumza maneno pale Manungu Turiani kwa shangwe kubwa mno kufuatia kile ambacho kimetokea katika dakika 90 za pale Manungu Turiani, akiwakilishwa vizuri na timu yake Young Africans. Sasa Hersi amezungumza nini? Sihami Online TV tumekusogezea taarifa hiyo, lakini msemaji pia wa MTIBWA Sukari Tobias Kifaru Ligalambwike amezungumza kwa hisia na kwa uchungu zaidi na kwenda mbali zaidi, wengi wakimkosoa kama ilikuwa ni bora yeye angezungumza kuhusiana na Mtibwa, lakini imeonekana akizungumza zaidi Young Africans kwa kile ambacho anakifanya katika msimu huu, lakini amemtaja kipa nambari 1 wa Young Africans Djigui Diarra kama kipa wake bora muda wote kwenye michuano ya ligi kuu NBC kwa misimu hii mitatu mfululizo. Sasa Sihami tumeona hii taarifa, tukupostie wewe mtazamaji wetu wa Sihami na mfuatiliaji ili uweze kujua Engineer Hersi amezungumza nini baada ya dakika 90 kutamatika pale Manungu Turiani, ambapo Young Africans wakitokea nyuma wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 la Mtibwa na kuonekana huenda safari ya MTIBWA Sugar msimu huu ikawa iko dhaifu hali kwa kile ambacho kinaonekana mpaka sasa. Ni timu ambayo imefungwa michezo 17 ukizingatia ligi kuu ya NBC ina mechi ama timu zinazoshiriki ligi kuu timu 16. Kwa hiyo wastani wa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC imeweza kuifunga klabu ya MTIBWA Sugar ama klabu inayoburuza mkia kwenye msimamo wa ligi kuu NBC msimu huu. Na Mtibwa ikumbuka amebakisha mechi tatu pekee ambazo kama atapata matokeo inaweza ikawa nafasi kwake ya kusalia ama kucheza playoff na kupata tiketi ya kusalia msimu ujao ligi kuu NBC. Lakini kama itakuwa tofauti na hivi ambavyo tunazungumza, huenda tukashuhudia MTIBWA Sukari msimu ujao ikicheza ligi kuu daraja la kwanza maarufu Championship, ambapo klabu kama Biashara United ambayo ilishuka misimu kadha nyuma imeonekana ikisuasua kupanda kozi kutokana na ugumu uliopo kule chini. Lakini klabu kama Mbeya Kwanza tunafahamu ambayo yeye pia ilishuka, huenda ikawa ni tatizo pia kwa Mtibwa, au tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea kwa klabu ya MTIBWA Sukari ikitokea pale Manungu Turiani. Sasa huu ni ushindi wa muhimu kwa Young Africans na kile ambacho amekifanya jana amedhihirisha dhahiri kwamba huenda akatangazwa rasmi. Hatuna ridhaa ya kutangaza sisi kama Sihami Online TV kwamba Young Africans amekuwa bingwa, lakini kwa alama alizokuwa nazo huenda hakuna timu yoyote ambayo itafikia na hiki ambacho tunakizungumza kutangazwa kuwa bingwa rasmi wa ligi kuu ya NBC kikathibitishwa na bodi ya ligi ama Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Hii ni taarifa ambayo Sihami Online TV tumekutumia. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, jihakikishie nafasi ya kuwa mwanafamilia wa Sihami Online TV moja kwa moja kwa kila ambacho umekifanya. Young Africans anahitaji kupongezwa, huenda tukashuhudia makubwa zaidi msimu.
Zaidi tunasema asanteni kwa support from every mimi nilijua tu
Vumilia tu, vumilia, ndo raha zimezidi kwa vijana wako.
kabisa. Tuna mchezo tuna mchezo mitatu imebaki ya ligi, kitu ambacho ni heshima kwetu kushinda katika ligi ambayo ni moja katika ligi bora Afrika, alafu unashinda game tatu kabla ligi kuisha, ni heshima kubwa sana. Coach Gamondi, technical staff yake, wachezaji, they give 100%. Much respect to everyone, mashabiki, wanachama. Hii ni ya 30, Tutakuwa na kitu kipya katika hii miaka 30.
Ndio.
Alafu hii 30 hii ndio kwa mara ya kwanza nafikia katika historia ya nchi.
Ya Yanga Afrika.
Makosa yetu yametugharimu. Tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, tukatangulia kupata goli, lakini kipindi cha pili tulijiamini sana na makosa mengi sehemu ya kiungo na beki nzima. Magoli ya Yanga yalifungwa kiurahisi sana, na kama ungekuwa makini wale, tungesema MTIBWA leo, tungesema MTIBWA moja yaiangusha Yanga, lakini tulishindwa kutengeneza umakini kwenye ulinzi, na hivyo Yanga usipokuwa makini, lazima wana uzoefu wale wachezaji wao wana uzoefu mkubwa, kwa wametumia makosa yetu kuweza kutuadhibu. Tutacheza nyumbani na Namungo, tutasafiri kuwafuata Mashujaa, tutasafiri kuwafuata Singida Ihefu. Na kazi inawezekana tukapata pointi 9 katika michezo hii mitatu tukabaki kwenye ligi. Tuna hali sio nzuri sana. Leo tungesema tumepata pointi 3, tungesema oh, tuna matumaini, lakini hali tulionayo iko tete kweli. Kweli ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Basi ndio hivyo, magoli mepesi sana yale tumefungwa sana sana, hakuna la ufundi zaidi. Babu kufunga mlinda mlango wa Yanga sio kazi ndogo. Amekuwa mimi nikimwita yule, ana uwezo mkubwa sana kati ya walinda milango wa Tanzania. Nimekuwa nikimshuhudia kazi anayoifanya yule mlinda mlango wa Yanga, ni mwepesi. Mfano wake naweza kusema, unajua sisi wazee wa zamani tuliozaliwa zamani, nyani ukuta ndizi zinaivia kwenye mashamba, kuta nyani anadaka zile ndizi. Uwezo ule ni mkubwa sana. Yanga wamtunze ile mlinda mlango, na naamini ubingwa mara tatu naye amechangia kwa asilimia kubwa. Yala yule amechangia Yanga kufikia hapa ilipo, na nimpongeze rais wa klabu ya Yanga, kijana mdogo lakini ameweza kuwakusanya watu wa Yanga. Unajua Yanga ina mashabiki wengi nchini, ameweza kuitengeneza Yanga. Kwa hiyo nimpongeze sana rais wa Yanga, mdogo kiumri, lakini ana fikra nyingi. Nadhani ana washauri wazuri wa kusimamia masuala mazima ya klabu ya Yanga.